Karibu kwenye YouTube chaneli yetu ya Mkemia Media. Mpendwa mtazamaji, tunakusihi sana uweze kulike video zetu, lakini uweze kutupatia maoni yako, yani comment, na usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata habari mbalimbali. Karibu.
Je, wewe una biashara yoyote? Ama je, wewe una function yoyote, yani sherehe yoyote ama event yoyote? Usihangaike sana kuumiza kichwa. Ebu wasiliana na Mkemia Media iweze kukupatia ma MC maridadi kabisa, lakini pia uweze kutangaza biashara yako kwa watu wengi na wengi waweze kuifikia. Unaweza ukawaza ni kwa nini ama utafanyaje kuwasiliana na Mkemia Media. Piga simu namba 0754 501 179. Mkemia Media tunakujali. Yeah, sasa Mkemia Media inakuletea sasa huu wanaita huu sasa sio ubuyu. Yaani hizi ni zile habari ambazo zina trend sasa kwenye Instagram pages za msanii Diamond Platnumz na ndugu zake wote, yani Esma, Mose Iyobo na wetu na wengine wote, ukiinclude Bostale na wengine wengi. Diamond Platnumz inasemekana eti anakwenda kurudiana ama anakwenda kurudiana na Zari ambaye ni mzazi mwenzie. Ikumbuke kwamba Zari na Diamond walitengana baada ya Zari kuamua kumbwaga kaka yetu, yani Diamond, kwa sababu ambazo zinaonekana kwamba Diamond alikuwa ni sio mwaminifu kwenye mahusiano, yani alikuwa ana cheat. Sasa Babu Tale leo kasema hivi, naona watu mnaniandikia niwarudishie Mr and Mrs Dangote. Ili kwangu ni kama kumsukuma mlevi, yani kazi ndogo sana. Ila niliwaacha tu kwanza kila mtu sumu na hasira za mioyo yao ziwaishie, ili wakirudiana akili iwakae sawa sawa. Sasa naona muda muafaka wa kulitumia jina langu ipasavyo, kama ambavyo Mama T ananiita Godfather. Siendi na magoti wala kutambaa, nitapanda ndege kwenda hadi SA, yani South Africa, kuongea na mtu mzima mwenzangu, na ninaamini hii ataisha kwa 100%. Wananzengo, niende nisiende? Akauliza Instagram. Yani Babu Tale anataka kwenda kwa mzazi mwenzie na Diamond, yani mtu mzima mwenzake. Babu Tale anataka kwenda kufunguka na kumweleza yaliyo moyoni mwa Diamond. Lakini pia dada yake Diamond Esma ameweza kusema mengi na kulalamika na kunungunika moyoni na kusema mambo kama yafuatayo, yani mambo yenyewe ni kama wifi yangu wa kimataifa, nishakumisi leo kweli, lile fumbo thamani ya mtu akiwa hayupo ndio linapoonekana. Sio mimi bali stress, kuna mtu amekonda huku nuru hana tena. Kwa maelezo ya Esma sasa, yani brother yetu, yani Diamond Platnumz huko walipo, yani kaisha konda, six pack zote zimeporomoka, hana hali, kanyong'onyea kwa sababu ya kumkosa Zari the Boss Lady. Na sasa ameendelea kusema Esma maneno yafuatayo kufuatia, ameendelea kusema kwamba la ya chumvi kununua tena, si kwa nazi, si hirizi za waganga, kwa baraka za baba na mama na dua, waambie papalazi pingamizi mwenye vilanga. Akaweka hashtag ya Iyena, yani nyimbo mpya ya Diamond Platnumz. Ikumbuke kwamba Diamond Platnumz baada ya kurelease ngoma yake ile mpya ya Iyena, katoa shooting na nani? Na dada yetu mrembo Zari the Boss Lady, yani Zari the Boss Lady ndo amekuwa dedicated kwenye ule wimbo akionyesha kwamba anakwenda kuvishwa pete. Sasa swali la msingi la kujiuliza, je, Hamisa Mobetto atajisikiaje ama atasema nini juu ya Zari kurudiana na Diamond? Je, ili zile stahiki ambazo alizokuwa anazidai Hamisa Mobetto ataendelea kuzipa? Lakini pia kimsingi, wakati Zari anaondoka kutoka kwenye ufalme wa Chibu Dangote, kuna watu ambao walicomment vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vibaya kwa Zari the Boss Lady. Je, Zari atakuwa lazi kuishi nao wale watu ndani ya mjengo wa Chibu Dangote? Lakini pia kitu ambacho tunajiuliza Mkemia Media, video ya Iyena, je, Brother Diamond Platnumz kaishuti kabla ama baada ya kugombana na Zari? Ili uendelee kuwa nasi, uendelee kupata vitu hivi na uweze kufahamu majibu ya Babu Tale ambapo atatoka South Africa kuja nayo hapa. Endelea kuwa nasi, endelea kuifuatilia Mkemia Media. Karibu sana.